Abdi Said. Mimi ni stakeholder hapa hivi. Nini? Kwanza initially court ilikuwa ground tu hivi unaona hivi. Alafu tukakuja through puppetry tukapatana na Tribeless Youth, wakakuwa interested na what we have for the community. Ndio wakakuja wakatupatia wakatu back up na whatever, wakatupatia hizo nini funding ama whatever we call them, wakakuja wakatuundia hapa hivi.
Tuongelee like court imekuwaje beneficial kwa community.
Yani imekuwa iko na impact kubwa aje. Sababu sasa hizi unaona vile umeona sasa hivi ni saa 8 na maboys wengine wangekuwa na engage kwa vitu mbaya mbaya kwa crime, vile mmejua huku kwetu kumekuwa watu wanadungana visu, maboy kuna drugs wanatumia. The other time mlikuja mkaona kuna vijana watatu walikufa pale hivi kwa sababu ya kutumia drugs nini. So at the moment hii ina keep busy, sababu nasema an idle mind is the devil workshop.
Pengine wewe kama coach umemanage aje kuvutia vijana wakuja wacheze basketball?
Mimi sijawavutia, waliona kwangu kwanza, for the love of the game nilikuwa nayo before tukuja tuwekee hii, tulikuwa tunachezea kwa nini, kwa mchanga. So waliona ile love niko nayo, kama tunaweza cheza kwa mchanga itakuwa aje? Sasa tumeletewa kitu to standard, so inavuta tu. Basket is all about passion yani.
Pengine how long court imekuwa hapa for how long na watu wame flow imekuwa aje?
Yani imekuwa for one month, na for that one month yani ime influence watu wengi. Kama saizi at the moment before shule zifunguliwe, kulikuwa na after classes evening basketball. As in unapata maboy wana Nakuru wanatoka sijui wanakaa places mbalimbali, wengine wanakaa Canyon 58 before aende home jioni wanakuja hapa for one hour wana train basket ama wanajibamba na basket alafu wanarudi wanaenda home. Yeah.
Pengine una feel ita change lifestyle na life ya mayouth huku aje? Eventually watu wakisha learn kucheza, time ikisonga life ita change aje na basketball?
Hiyo ndio tuko nayo sasa. Hiyo ndio ilikuwa motto yetu, change the society from what it is saizi hapa hivi. So through basket kwanza, right now tuna try to bring this youth wakuja wakuwe kitu moja, tukiwa under one roof. After kutoka under that roof, tutajua watu wako potential, watakuwa serious now, at least kama tuna team.
Maybe eventually una dream kukuwe na great basketball players from this place wa even wacheze national team, wacheze Kenya and beyond. What's the dream?
Yeah. Dream niyo dream, unajua wanasemaje, dream si ati wacheze huko ama whatever. Dream kwanza ni uchange that person, akuwe mtu mwenye umtransform, yani from the bad person to a good person. That's the dream. Huko kwingine yeye atapata basket once imeingia kwa blood yako, passion inakuja tu hivyo. Unataka sasa kufeel more, unataka kujua huko mbele kuna kuwagaje. So kama mimi ndio nilikuwa nicheza, sikucheza basket high school ama whatever, nicheza college. So college nilienda college after the nikienda tu siku ya the fresher nikachaguliwa nikakuwa captain kutoka kwa hii street captain, kwa hii street basketball nikaenda nikakuwa captain huko. So ime influence mimi. So naona kama mimi ilini change, pia mayouth watachangeika tu nayo.